Yes, karibu sana mtazamaji wa Vipaji TV. Kabla tujaendelea, kwanza ni kusihi usubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote pindi tutakapoziweka hewani. Mwanablogu mmoja kwa jina la Gambakwe alichapisha mnamo tarehe 28 mwezi Mei kwamba biashara ya kuuza vidole inaendelea katika duka kuu la Shima Mall. Siku chache baada ya chapisho la mwanablogu huyo, gazeti la burudani la H Metro lilichapisha mahojiano na wafanyabiashara wa soko haramu katika duka hilo ambao walisema kwamba suala lote lilisambazwa kupita kiasi baada ya baadhi yao kulisambaza kama utani. Lakini tangu wakati huo wanasema kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakielekea katika duka hilo. Taarifa hizo zimekuwa zikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ukiachilia mbali kutrendi katika nchi ya Zimbabwe, hata katika nchi ya Tanzania taarifa hizo zimekuwa kubwa sana, kwani watu wengi wanaulizia kuhusu biashara hiyo. Hata ukipitia kwenye mitandao ya kijamii utaona kabisa watu wako active nayo na kuangalia kuna ukweli kiasi gani. Je, hiyo biashara inafanyika ama haifanyiki? Sisi kama Vipaji TV tumeingia na kuchunguza ukweli juu ya taarifa ya biashara hiyo, kama ni biashara ya kweli ama ni mambo tu ya kwenye mitandao ya kijamii. Na ukweli ni kwamba hakuna biashara hiyo huko nchini Zimbabwe, bali ni utani tu ambao unaendelea, ambao ulianzishwa na kikundi fulani cha watu katika mji wa Harare, na hivyo watu wakadhani ni kweli kwamba kuna watu wananunua vidole vya binadamu. Wakafika mbali kabisa, wakaweka hadi bei za viungo hivyo, wakiuza kuanzia kiwango cha juu kikiwa ni dola 40,000 kwa dole gumba, huku kidole cha kati ambacho kidogo ni kirefu kikiuzwa kwa dola 25,000 na kidole kidogo kikiuzwa kwa dola 10,000. Utani wa vidole umesambaa kote nchini Zimbabwe, vikichapishwa na alama ya reli, yani chingunwe, ikimaanisha vidole vya miguuni katika lugha ya Shona, na hivyo basi kuzua ucheshi wakati ambao hali ya kiuchumi imekuwa ngumu sana kwa wakazi wa Zimbabwe. Wananchi wengi wa Zimbabwe wamekuwa wakisambaza taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii hasa Twitter, ambaye kuna mmoja alishare taarifa yake ikapata watazamaji zaidi ya 60,000 na ambao wameisambaza taarifa hiyo kutoka kwake wakifikia 2,000, na kwamba taarifa hizo zimekuwa ni taarifa ambazo zinasambaa sana kwa kasi na watu wakiendelea kufuatilia ukweli juu ya biashara hiyo ya viungo vya binadamu huko nchini Zimbabwe. Lakini tangu wakati huo wanasema kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakielekea katika duka la Shima ambalo lilitambulika kama ndio duka ambalo wananunua viungo vya binadamu katika taifa hilo. Habari ya uuzwaji wa viungo vya binadamu nchini Zimbabwe imegusa sana watu wengi, hasa walio masikini na wanatamani kufikia level fulani ya maisha na kuwa na kipato kikubwa na kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Habari hiyo imegusa wengi nchini Nigeria, hususan maeneo ambayo yanaaminika kushiriki katika matambiko ya kifedha au imani potofu kwamba matumizi ya viungo vya mwili yanaweza kuleta utajiri. Mnamo mwezi Januari, watu watatu walikamatwa nchini Nigeria kwa madai ya kumuua msichana mdogo kwa lengo la kufanya tambiko. Ina maana kwa nchi za Afrika masuala haya yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, kwani kumekuwa na vitendo vya kuwaua maalbino kwa imani za kishirikina kwamba ukiwa na kiungo chake basi unakuwa ni tajiri. Lakini kwa hili linaloendelea huko nchini Zimbabwe halina ukweli na wala halijathibitishwa. Hata jeshi la polisi kutoka nchi ya Zimbabwe wanasema wanaendelea kufuatilia na kuchunguza ukweli juu ya biashara hiyo ambayo inasemekana kwamba inafanyika katika taifa hilo. Tuwekee komenti yako hapo chini ili tuweze kujua na wewe una maoni gani juu ya hilo. Mimi naitwa Dennis Nono. Asante sana.